Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ukiangalia huku mbele unaweza kuona ni mambo ya kawaida kabisa, lakini ninachoweza kuambia kuna uwepo wa Mungu sio kwa kawaida. Niliona kuna mlango umeweka hapa madhabahuni. Mbele tu ya huo mlango kuna malaika wawili, mmoja kushoto, mwingine kulia. Roho Mtakatifu akaniambia waambie watu wapite. Wakati watu wanapita kwenye ule mlango, wale malaika wakawa wanaleta ile demonstration. Mtu akiwa na mapepo, akiwa ana shida, labda ana ugonjwa, vitu vinafumuka pale. Nikawa namuuliza Mungu ni nini? Na Mungu akaniambia kwamba lazima ufanye. Najua umetoka huko umejiandaa, lakini leo hii ni siku yako. Yes. Kuna watu mnahitaji uzao, kuna watu mnahitaji promotion, kuna watu mnahitaji kukaa na wakuu. Chochote Mungu anajua. Jeprokatakaya, Jorablia, Rikazokopradia, Zetarabasakaya mando, Ropozakaya dadada, Jopopopopopopopo, Zekaya dakata, Rabazakatata, Jotokokokoko, Rebazekea, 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 Jotoporaba, Rekazeke teke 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 teke, Ropo po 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 po, Jopo po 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 po, Rekasaka.
In Jesus' mighty name. Amen.
Nimekuona uko na dada hapa, mmekuja pamoja?
Ndiyo, tumekuja pamoja.
Mlikuwa mnapitia changamoto gani mwanzoni?
Alikuwa Esther, huyu dada anaitwa Esther, alikuwa asikii, haoni mbali, pia hawezi kuongea, ni bubu.
Okay. Leo kwenye ibada ya mlango Door of Wonders, baada ya kupita hapa kitu gani kimefanyika?
Tukasikia amepiga makelele kwa nguvu, yani akaanza kulia. Tukaona hivyo Esther mara anasikia, Esther mara anataja baba, mara anataja mama, ni vitu ambavyo sisi hatujawahi kuvisikia. Tunaongea naye tu kwa
Hajawahi kuvitaja kabisa.
Hapana, sisi huwa tunaongea naye tu kwa ishara. Unamuita Esther, yani hivyo kwa ishara.
Na wewe ukajuaje kama anasikia?
Anamuita Esther, simama, akasimama. Baadaye akawa anamwambia Esther sema baba, akaanza kusema baba. Esther sema mama, akasema mama.
Baba. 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 Baba.
Kwa hiyo Esther akawa anasikia pamoja, akaanza kuongea kitu ambacho mwanzoni alikuwa hawezi kabisa kufanya.
Yes, Esther akaanza kusikia hapo hapo, akaanza kuongea vizuri, anaita baba vizuri, mama vizuri, kitu ambacho sisi tumekuwa tu surprised. Hatujawahi kumsikia Esther aite baba wala mama, ni hivyo tu huwa anafanya kwa vitendo. Kama ni mama anafanya kwa vitendo, kama ni baba anafanya kwa vitendo. Lakini leo mpaka sasa hivi nyinyi wenyewe nafikiri mnamsikia anaita baba, anaita mama, yani vyote anaweza kuvitaja.
Na hii changamoto ya kutokusikia na kuongea imedumu kwa muda gani?
Muda mrefu, ni zaidi ya mamiaka na mamiaka, sijui zaidi hata ya miaka 10.
Kwa hiyo siku moja tu ya kuweza kupita hapa mlangoni of Wonders imefanya wonders.
Kabisa, tunamshukuru Mungu kwa ajili hiyo.
Na actually mimi nilipopita pale kwenye ule mlango sikuanguka, sikutetereka sana, lakini moyo ukawa na uoga. Nikapaona ni sehemu tofauti, kama vile nimefika peponi, nimevuka vizuri mpaka kufika mwishoni, karudi nikakaa. Walivyoanza tenzi, nikaanza kudownload tenzi, kitabu cha tenzi kwenye simu yangu, nikadownload mpaka ikapatikana tenzi, nikaimba nao muda wote, naimba kama vile nimetumwa, natoa sauti ya mwisho kabisa. Ghafla naona milioni 3 inaingia.
Milioni 3 imeingia kwenye simu yako.
Ushahidi uko hapa, milioni 3 ikaingia. Sasa nikafikiria hii message labda ni mke wangu au ni watoto. Kucheki hiyo message ninaona milioni 3. Nilichokifanya, jirani yangu kamwambia, lakini una habari, mimi ibada ya leo wananisindikiza mimi, kwa nini nimejibiwa leo hili ombi? Nikasema hapa nilikuwa nasubiri milioni 3, lakini 3 hizi hapa. Akanikumbatia kwanza kulia pale, tunalia wote. Sasa wakati nalia, ghafla tena ikaingia message nyingine. Akaangalia yeye simu akasema, lakini imeingia nyingine message. Kuangalia imeingia milioni 2.
Milioni 2 nyingine.
Milioni 5 imeingia kwa muda mmoja.
Kwa hiyo imeingia 3, ikaja ikaingia 2.
Ili katimia, nikaanza kulia.
Kwa hiyo zile 5 zimetimia.
Nacholia ni nini? Kwanza sikuitegemea saa hizi. Hilo lazima niseme ukweli mbele ya Mungu. Lakini la pili, nimeiogopa madhabahu, nimemwogopa na Mungu. Yaani nimesikia uoga sana, nimetoka nje nikalia. Wanaume wakanibembeleza, mwisho nikatulia. Ndio kuja hapa.
Yaani umepita pale kwenye mlango, baada ya kupita ukakaa, milioni 3, milioni 2 zikaambatana kwa pamoja.
Bodi dakika 2 tofauti.
On the spot.
Nimepigwa mvua sana leo kwa sababu ya kuja huku. Tangu asubuhi mvua inanyesha Kimara. Suka kule. Imenyesha sana, nikamwomba huyu ambaye ni mwenyeji wangu, wewe shika tu nafasi, nini hata ifike saa 1. Lazima nifike, nikute mmetoka, mimi nitapita madhabahuni peke yangu. Nikaja, nimefika hapa, nikajisahau, nikaingia bila kujiandaa. Nafika, nafuta zoezi ile la kufanya nini, la kupewa bahasha. Ilivyoitoka kuta na 10,000. Nikawaza, nitoke ile change. Leo kakataa, nikasema jamani, Mungu najua shida zangu. Nikaiweka yote na hilo nalo nantisha. Kumbe unapoamua kufanya usiangalie mlima utaupandaje. Wafikiria tu jinsi ya kushuka tu, lazima utashuka. Kupanda ni kazi ya Mungu.
Unamwambiaje mtu ambaye amekosa ibada ya leo?
Kwa kweli nisikufiche, hata wenyewe waliokuja ibada ya leo waondoke na imani. Kama walikuwa wanajaribu, waache kujaribu. Kama walikuwa wanajaribu, waache kujaribu. Na ambao wameikosa watajutia.
Amina, barikiwe sana baba, Mungu akutunze na huu ushuhuda wako ukawe ni permanent.
Amen.
Amina, asante sana.
Nashukuru sana.
Amina.
Asante kwa kazi nyingine. Barikiwe.
Uliye kwa yote sita neema yako yatosha, sita kwa yote sitaacha neema sitaacha sita Mwokozi sita uliye sitaacha Mwokozi sitaacha uliye siri ya magoti yangu wewe.
Hebu simama, simama, simama hapo ulipo. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kitu alichokifanya. Mshukuru Mungu kwa kitu alichokifanya. Mshukuru Mungu kwa kitu alichokifanya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kitu ambacho amekifanya. Yes. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Kama umekaa hebu simama, kama umekaa hebu simama. Mshukuru Mungu zaidi, mshukuru Mungu zaidi kwa kile kitu ambacho amekifanya. Kwa kile kitu ambacho amekifanya. Kwa kile kitu Mungu alichokifanya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya dokumenti zako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya tumbo lako la uzazi. Vitu ulivyopita navyo hapa kwenye mlango, Mungu ameshavifanya. Mungu ameshavifanya. Mungu ameshavifanya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya dimension mpya. Mshukuru Mungu kwa ajili ya dimension mpya. Kwa ajili ya dimension mpya. Kwa ajili ya dimension mpya. Yes, kila kitu ulichopita nacho. Kila kitu ulichopita nacho. Kila kitu ulichopita nacho. Kila kitu ulichopita nacho. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Endelea kumshukuru Mungu. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Reko sakaraba sakaraba. Jeta kakakaga.